Hizi ni za uovu. Ukomboe wakati, maana zamani hizi ni za uovu. Haleluya! Kijana, ukomboe wakati, maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo, wekeza kwa Yesu kama wanavyosema kauli mbiu yenu. Ukomboe wakati, maana zamani hizi ni za uovu. Yale yote unayoona yanaendelea, kama umezuiliwa kupenya mahali fulani, ni kwa sababu ya uovu ambao umesimama unakuzuia usipenye. Kwa hiyo ukomboe wakati, maana zama hizi ni za uovu. Waefeso 5:15 mpaka 17. Waefeso 5:15 mpaka 17. Neno la Mungu linasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Fahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Nyakati tulizo nazo ni nyakati za uovu. Haleluya. Kwa wale ambao walishawahi kwenda kuomba kazi mahali watanielewa vizuri, kwa sababu kuna watu wa eza, hususan naweza tukazungumzia tuanze mabinti. Unaenda mahali unatafuta kazi na una sifa ya kupata kazi, bosi anakuambia lala na mimi kwa uovu. Ni kweli una vyeti vyako, umesoma vizuri, ndugu Nehemia Mdashi, lakini mifumo inasema lete 200,000 ili tukupe hii kazi. Wewe mwenyewe unahitaji kupata hiyo kazi ili ikupe hiyo 200,000, lakini bado mifumo inataka rushwa. Nini? Maana zama hizi ni za uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine unakuta kuna mahali unatakiwa upate kitu fulani ambacho kitu hicho kina faida kwako na kwa kizazi chako, lakini mifumo inakuzuia, pingamizi za kutosha. Nini? Ukomboeni wakati, maana zama hizi ni za uovu. Kwa hiyo sisi kama Wakristo hatupasi kuenenda kama wajinga, bali tuenende kama watu wenye hekima, sio kama watu wasiokuwa na hekima, huku tukiukomboa wakati, maana zama hizi ni za uovu. Kwa hiyo tunachotaka kujua, yafahamu nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Kitakachokuwezesha kukomboa wakati wako ni kile ambacho utaamua kutayafahamu mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati wako umetekwa. Kuna mtu ukijitathmini unaona ungekuwa saa hii umeshaingia kwenye mifumo ya ndoa, unaitwa mama asubuhi unapoamka, unaitwa baba, lakini mifumo inakukataa. Kila unapojaribu adui anakulekezea watu wanaokuja kujeruhi mioyo, alafu wao wanaenda wanacheka. Kwa nini? Kwamba lile tumeliweza. Zama hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo tusiwe wajinga. Umeokoka kanisani, hakikisha unataka Mungu ajue nini wewe unatakiwa kufanya. Hauwezi ukawa umeokoka lakini unaenenda kwa kuiga mifumo ya ulikotoka. Halo. Kanisani upo, kwenye uchawi upo, kwenye ukahaba upo, kwenye ulevi upo, kwenye uzinzi upo, wewe bado nini? Zama hizi ni za uovu. Jambo la kwanza litakalotusaidia kuukomboa wakati wetu, jambo la kwanza ni nini? Moja, kuyafahamu mapenzi ya Mungu kwako na kuyafanya. Haleluya! Kuyafahamu mapenzi ya Mungu kwako na kuyafanya, ili uweze kukomboa wakati wako. Yafahamu nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Hujaokoka uje kanisani ukae. Kuna kusudi la kimungu ndani yako ambayo amekuita ndani ya kanisa hili la Tanzania Methodist Church. Amekupa kipawa na karama kipo ndani yako. Ukikijua ni wakati wako wa kukifanya na kuchochea ili kikupe faida.
Lazima uyafahamu mapenzi ya Mungu ni nini kwako. Mapenzi ya Mungu sio kula na kunywa. Mapenzi ya Mungu ni kufanya alichokuitia kufanya. Mimi nimezaliwa, ndani yangu nina karama ya uimbaji. Kazi yangu ni kuhakikisha ninamtukuza Mungu katika karama ya uimbaji ambayo amenipa, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukasema mapenzi ya Mungu nini, mimi sijui. Mapenzi ya Mungu ni kuhakikisha kile alichokupa kimetoka kimewaendea wengine, ili wengine wavutwe kuja kwa Kristo. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema nini? Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, yafahamuni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Acha kujihusisha na mahusiano hayo ambayo yanakuumiza. Mapenzi ya Mungu ni kukupa mke, mume aliye mwema kutoka kwake. Umewakusanya mabinti wa watu wawili unawadanganya. Rudi kwa Bwana, hebu niambie Bwana, hawa ni watu sahihi? Akisema ndio, mwambie nipe hekima ya kuongea na hawa watu ili kila mmoja achukue 50 zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hivyo unavyoendelea kuchelewa, ni zama za uovu zinakuwa pamoja na wewe. Kwa nini? Kwa sababu kupitia hiyo inakuwa ni mlango wa shetani kukutesa na kukupiga. Mwisho wa siku kila unachokifanya kisogei. Unasema mimi nini kimetokea? Kumbe ni mfumo wa dhambi unaotawala kwa siri ndani yako, kwa sababu umeacha kujua mapenzi ya Mungu kwako ni nini. Unapoyajua mapenzi ya Mungu, kinachofuata ni kuchukua hatua za kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni mhubiri, lazima ujikite kwenye kusoma neno la kuomba, ili Mungu aanze kuchukua hatua zako, miguu yako, hatua moja baada ya nyingine, ili nini? Ufikie kile kipimo ambacho yeye anataka. Kwa sababu hiyo, kwa sababu sisi tumeridhika na ile hali kwamba tunajulikana wewe ni wa TMC naye, basi unatoka asubuhi unaingia huko mtaani, si barua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu amesemaje? Kwamba basi enendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili. Kwa hiyo jambo la kwanza, agizo la kwanza ni kuenenda. Jambo la pili, kuwafanya watu. Kwa wajibu wa kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Kristo ni mimi na wewe. Ili tuwafanye watu kuwa wanafunzi wa Kristo, lazima tujue ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Tukishayajua mapenzi ya Mungu ni nini kwetu, kwa hiyo kupitia kile ambacho Mungu amewekeza ndani yetu, ninakuwa ni moja ya chanzo cha kwenda kuwafanya wanafunzi kwa wanafunzi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu tukiwafanya wanafunzi kuwa wanafunzi wa Kristo, tunakuja kwa nini? Tunawaletea watu wanaitwa wenye mamlaka. Wenye mamlaka ni wakina nani? Wachungaji, wazee wa kanisa ambao wanatambuliwa kikatiba. Sasa wao kazi yao ni kuwabatiza na kwenda kuwaongoza njia ya Kristo ni ipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapokiyajua mapenzi ya Mungu ni nini kwako, huwezi ukakaa hivi kwamba Bwana Yesu asifiwe sana. Asante. Mimi hapa, mimi najisemea mimi. Nilipomaliza mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, nitamani niajiriwe jeshi la wananchi. Lakini Mungu hakunipa kibali. Kwa nini? Anasema kuna kitu nimeweka ndani yako ambacho hakiko sawa na kule. Ni kweli nimekupeleka kwenye mafunzo ya kijeshi ya awali umepata, lakini mapenzi yangu mimi ni kunitumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama mapenzi ya Mungu mimi ni kumtumikia yeye, usifikiri mimi sijawahi kwenda kuomba kuajiriwa jeshini, nishafanya process zote na najua. Lakini nini? Mungu hakunipa kibali hata siku hii. Unajua dakika 90 hapa kwamba kesho kutwa majina yatasomwa, mtaenda, jina lako halitoki. Narudi kumuuliza Mungu ni nini? Sikukuita kuwa askari wa jeshi la wananchi, nilikuita ili unitumikie na kuyafanya yaliyo mapenzi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe unaweza ukaanza, mimi bwana nimeletwa tu hapa, nimejifunza cherehani na nafanya tu cherehani. Kakupa hiyo kazi iwe chanzo cha mapato yako ya fedha.